Jina naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, mbunge machachari katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme bado turudi tena kujipanga upya kwenye swala la michezo. Michezo bado haijawekewa misingi maalum ya kuweza kuhakikisha kwamba tunavuka. Lakini pia mimi nichukue nafasi hii kueleza upenzi wangu. Mimi ni mpenzi wa timu ya Simba, lakini pia ni mpenzi wa Harmonize. Nampenda sana Harmonize, Konde Boy, kwa sababu Konde Boy ni kijana ambaye anajiamini na anaweza kuthubutu kujitoa katika kundi jingine na kuanzisha kundi lake yeye mwenyewe. Kwa hiyo vijana wengi, mimi niseme tu wawe na tabia ya kujiamini, kumbe lolote linawezekana. Kwa hiyo Harmonize ameonyesha mfano na anastahili kuigwa na anakwenda vizuri. Tunaomba tu ajitahidi mtoto wetu asiingie kwenye makando kando haya, hayatamrudisha nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo Harmonize ndio mpango mzima, Harmonize ndio habari ya mjini.
E bana, moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ni trending popping ni hiyo clip ambayo nimeweza kusogezea kutoka kwa mbunge huyo wa viti maalum, namna ambavyo ameweza kumwelezea Harmonize. By the way, tunapenda kuona hayo yote yanaweza kutokea kwa sababu ni sifa ambazo amezibeba Harmonize ambaye alikubalika kuanzia mwanzo na mpaka sasa hivi. Mbunge wa viti maalum wa Ruvuma Jacqueline Ngonyani amesema msanii Harmonize ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengi kutokana na udhubutu wake kwenye maamuzi, na yeye binafsi anampenda sana na kushabikia kazi zake. Hiyo imetoka kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Jacqueline Ngonyani. Ndiye ameweza kuzungumza, ameweza kumwaga sifa zake kwa Harmonize. Kweli by the way, tuna kila sababu ya kumsifia Harmonize kwa namna ambavyo hata watu wengine wameona. Hatukuishia tu kwa ET siku ya jana, lakini pia tumeona hata na mbunge ameamua kufunguka na kuzungumza namna ambavyo anamuona Harmonize, namna ambavyo Harmonize anachukuliwa kwenye jamii na namna ambavyo ameonekana kwamba amefanya udhubutu. Wakati watu wengine wakimpa lawama kuona kwamba Harmonize amezingua kuondoka WCB kwenda kujitegemea, basi watu wengine wanaona ameweza kufanya kitu cha kitofauti na ameamua kutuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya mengine mengi zaidi ya hayo ambayo ameweza kuyafanya kwa sasa hivi. E bana, kwani inachukua gharama gani kwa mtu kuanza kujitegemea? Sana sana Diamond Platnumz amemfunza mengi, hatukatai by the way, lakini ilikuwa tu it reach a time kwamba lazima naye pia aondoke ajitegemee, sio aendelee kumtegemea huyo huyo Diamond Platnumz. At the end of the day wanakuja kuwa mzigo. Lakini akaona isiwe case, yeye akaamua kukacha zake, akaamua kudepend yeye mwenyewe mwenyewe. So hii tunasema kabisa kwamba kama mbunge ameona hayo na watu wengine serikalini wameona, lakini pia hata hayati Dr. John Pombe Magufuli alishawahi kuzungumza kitu ambacho amekizungumza tena mbunge huyo wa viti maalum, tunakuwa tunamzungumzia Jacqueline ambaye ameona kweli alichokifanya Harmonize amefanya kitu cha kuigwa, ni mfano ambao vijana wengi huwa wanaogopa, hawana udhubutu, na hivyo ambavyo tunaona sasa hivi ajira imekuwa ngumu, lakini na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize aliamua kuona udhubutu, akaona kwamba ana uwezo wa kujitegemea na anaweza akafanya kitu kwa ajili ya kesho yake. So congratulations kwake zimetoka kwa Jacqueline Ngonyani ambaye ameweza kumcongratulate Harmonize sana, lakini pia na sie tunadondosha za kwetu kwa likes na comments za kutosha, lakini na maoni yako kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia kutoka kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Jacqueline Ngonyani alivyozungumza juu ya Harmonize kuwa mfano wa kuigwa kwa vijana wengi sana. Lakini pia hayati Dr. John Pombe Magufuli alishawahi kuzungumza naye na kusema ya kwamba Harmonize ni mzalendo, ana udhubutu, ni kijana mpambanaji, na ndiko basi tukaona kwamba alianzisha na wakafuata wasanii wengine kuigwa na kuweza basi mpaka leo hii kuonyesha utofauti kwenye sanaa, na serikali pia ikaichukulia sanaa kama moja kati ya kitu cha muhimu, na ndio mpaka sasa hivi basi hata Rais Samia Suluhu Hassan anazidi kuienzi na anazidi kuonyesha kabisa kwamba tunaweza tukatumia pia tasnia ya sanaa kuweza kuelimisha jamii, lakini pia na kuwapa nafasi mbalimbali wasanii baadhi kuingia katika serikali na katika uongozi tena. Mimi ni Tatina wako Aniana. Hakikisha una subscribe, una turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.